Mama ngayo ngayo ngayo, sheli ngayo ngayo ngayo, mavitu ngayo ngayo ngayo, blishe ngayo ngayo ngayo.
Mavitu ndo nini? Hebu subiri kwanza. Umeimbaje? Hii nyimbo gani?
Hii nyimbo ya Madilu.
Si nyimbo nasema ya Madilu Système.
Eh, ya Madilu Système.
Inakuwaga ngai, yani hiyo ngai ndo kusema ah, mimi.
Eh, kumbe angai.
Eh, Hiyo oh, ni kama anaweka sijui something.
sio ngayo ngayo. Ah,
Angayo ngayo ngayo.
Ah, angayo ngayo ngayo.
Hiyo mambo yako ya masheri mabebi haipo.
Amna.
Anamaliza tu akisema mawa.
Eh, mawa.
Ehe.
Eh.
Angayo ngayo ngayo.
Eh.
Angayo ngayo mawa. Angayo ngayo ngayo. Angayo ngayo mawa.
Umepata kitu?
Nimepata kitu hapo sasa.
Umeelewa hiyo maana ya ngai?
Ngai.
Ah, jamani, mimi, mimi.
Ah, mimi.
Oh, mimi.
Ah, mimi ndo. Ngayo ngayo. Ngayo mae.
Non, la chanson parle de oh moi, oh moi, c'est une exclamation genre oh moi, oh moi, et quel malheur, genre.
Yaani anasema hapa anavyoimba ah, ngayo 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 ni kama kusema ah, jamani mimi mimi, yani ni kama ana sijui kama ni mtu Ana huruma.
plaindre.
Ah.
Ehe, ana huruma.
Ana huruma.
Ehe.
Okay. Eh, hivi hii nyimbo hii ngayo ngayo mimi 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 na huruma, nani alimhurumia nani?
Mwenyewe yani huyu hapa Madilu Système ni kama anawaambia watu ana iko kwenye mateso.
Non, en fait,
Ni mateso.
La chanson parle d'un couple, un couple marié, et puis c'est la femme qui se plaint auprès de Madilu. La femme est venue narrer son histoire auprès de Madilu. Comment est-ce que Jean, Jean c'est le nom d'un garçon, c'est le nom d'un papa. Jean, et pour donner le respect, on dit Ya Jean.
Ndugu yangu Tonito amepotea. Ndugu mtazamaji, najua pia ushapotea muda kitambo. Hii nyimbo ya Madilu Système. Madilu Système ni mwanamuziki wa Kongo, anaimba nyimbo za Kikongo, afu wengi hatujui maana yake. Hapa tuna ndugu yetu Mkongo ambaye atatusaidia kutafsiri maneno ya nyimbo hii. Ndugu yangu Tonito pia akashapotea muda, ila asemi, anaangalia tu.
Ah, mimi nilikuwa nasubiri amalize. Ah, niliyookota niokote na niliyokuwa ambayo sijayaokota nikuulize wewe, maana wewe umekaa hapo kutujuza sisi ambao hatujui Kilingala, hatujui Kikongo, hatujui Kifaransa, na nyinyi ndio lugha ambazo mnazotumia, na ndio maana tumesema tunakusubiri wewe ututafsirie sisi.
Yeah. Okay, niko hapa kwa ajili yenu, naitwa kwa jina la Sylvia. Alivyokuwa anaongea hapa, kikubwa ndani ya nyimbo hii inaongelea mtu ambaye anaitwa Ya Jean aliyekuwa anaishi na mke wake, afu kamwacha tu, yani alikuwa anataka tu amwache, ila kaota tu kidogo, amesema ameota mwanamke wake amemtafutia mwingine mme.
Ah, hii nyimbo ndo ina maana hiyo.
Ehe. Yani iko hivi, Madilu Système.
Ngayo ngayo.
Kuna mwanamke ambaye alikia kumwelezea mambo ambayo inaendelea kwenye ndoa yake.
Ah.
Mwanamke alikuwa kwenye ndoa.
Sasa kabla hujatumaliza uondo, mimi naomba umpe bwana sentensi moja baada nyingine aimbe, alafu utuambie kwenye nini, kwenye mke, kwenye nini, kwenye nini.
aimbe Hapo, hapo.
Tujue.
Namsomea afu anaimba.
Ah,
Baadaye nasema manake. Subiri nisome kidogo. Je vais lire. Ya Jean aboyi ngai tina teo nasengi ye palado. Nazangi soutien na vi na ngai po abundelanga. Sukumika mziki.
Angayo ngayo ngayo.
Aiwe.
Angayo ngayo mawa.
Chuba.
Angayo ngayo ngayo. Angayo ngayo mawa.
Ya Jean abonga ntina te o, nasengi ye palado, nazangi soutien ya vie na ngai mpo ye abondeli ngai.
Hapo hapo.
Tonito amefika.
Na sha
Donc Ya Jean aboyi nga ntina te, nasengi ye palado. Donc Ya Jean voulait rompre avec moi il y a longtemps, mais je lui demande pardon, je lui demandais pardon.
Iko hivi, yule Ya Jean, yule mbaba mwenye kwenye ndoa alikuwa anataka kuachana nami tangu muda.
Samahani, kwanza twende taratibu. Ya Jean ni jina la mtu.
Ni jina la mtu, ndio.
Ya Jean ni jina la mtu. Na la mwanaume.
La mwanaume.
Ndo anaitwa Ya Jean.
Ya Jean.
Ya Jean.
Il faut signaler que Ya Jean, c'est le mari et la femme se plaignait auprès de Madilu. Comment est-ce que la femme vivait avec Ya Jean? Et maintenant, c'est Madilu qui est en train de dire au monde entier comment est-ce que la dame vivait avec Ya Jean.
Nikutafsirie nisikutafsirie?
Sio mimi peke yangu, Watanzania wengi tunataka tujue tafsiri.
Kwanza hapa ni wewe. Atakaulizwa sana ni wewe ndugu yangu.
Sisi jamani Tunapokea pia comment zenu, na kama kuna mtu ambaye mnamjua au kuna nyimbo ya Kikongo yoyote mnataka tuwatafsirie, tunaomba kwenye comment hapo.
Maamuzi ni ya kwako.
Tutafsirie.
Sasa iko hivi. Madilu Système anachokiimba hapa, kuna mwanamke ambaye alikuwa anaishi kwenye ndoa yake. Yule mwanamke alimfuata Madilu Système, anamwambia kwenye ndoa yangu mimi na mume wangu tunaishi hivi na hivi, ila mume wangu aliota, yani hapa hatujafika. Ila mwanamke alienda ni kama anaenda kulia.
Se plaindre, ouais.
Anaenda kulia kwa Madilu Système.
Anaenda kulia.
Yani maneno ambayo Madilu Système anayoimba hapa ni maneno ya yule mwanamke.
Ya huyo mwanamke.
Yani anatuelezea directly. Aha, ndio hivyo.
Okay. Tuendelee.
Ya Jean aboyi nga na se ya ndoto. C'est déjà là. Ya Jean aboyi nga ntina te o, nasengi ye palado, nazangi soutien ya vie na ngai mpo ye abondeli ngai. C'est ça, non?
Ah.
Mobali aboyi nga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda, na ntongo alamuki azotuna ngai, akamati décision.
Aha.
Voilà.
Ndio hiyo sasa.
Là, c'est toujours la femme qui se plaint auprès de Madilu, lui disant que moi, j'ai vécu avec mon mari. Tellement qu'il y a longtemps, il voulait rompre avec moi, mais je lui demandais pardon. Il est arrivé un jour que lui, il a fait un rêve, soit disant que je l'ai trompé avec quelqu'un d'autre. Et c'est là qu'il a pris la décision. Quand il s'est réveillé le matin, il a pris la décision. Au lieu de me demander, il a pris seulement la décision parce que je lui ai narré mon rêve.
Ndugu yangu anaangalia tu kinywa kinachozunguka wewe, afu aelewa hata kitu.
Kuna kitu Nimeelewa bwana.
Ah, sema unachokielewa hapa.
Nilichokielewa hapo ndoto huwa haibadiliki. Kwa Afrika wote ndoto ni ndoto. Ndoto nimeisikia. Neno Ndoto ni ndoto kwa Afrika.
Yaani ndoto ni ndoto.
Yeah, ndoto rêve.
Ndoto ila kulala
Unaamka umeota.
Le rêve. Le rêve.
Wewe ndoto.
Haya. Hapa nasema hivi. Hebu msamehe Tonito kidogo. Hapa amesema hivi. Huyu mwanamke alimuelezea Madilu. Eti mume wangu alikuwa anataka kudivorce na mimi tangu muda, yani muda mrefu alikuwa anatafuta kudivorce na mimi.
Anataka kumpa talaka.
Ehe. Huyu mwanamke alikuwa anamwomba mume wake huruma, anamwomba msamaha. Yaani nisamee, tusidivorce, tumeunga ndoa, sitaki tu divorce. Asa hapa mwanaume mwenyewe yule Ya Jean sasa, yule mume wake. Akaota, akasema, akamwambia mwanamke wake asubuhi, mimi nimeota, nimefanya ndoto usiku, umeniletea mwanaume mwingine, ndo sasa hivi mimi na nataka tu divorce. Umekielewa?
Ya Jean huyo.
Yule Ya Jean yule.
Yaani Ya Jean yeye alivyoota, kwa hiyo Ya Jean akawa mfalme njozi, anaitoa ndoto, anazitekeleza.
Huyo huyo. Ehe.
Il faut signaler que Ya Jean voulait seulement quelque chose, un élément catalyseur, quelque chose comme ça qui singizio quoi, pour rompre le mariage.
Yani alikuwa anatafuta kitu tu.
Sababu.
Sababu ya kufanya achane na mwanamke wake, ndo akasema, nimeota umeniletea mwanaume mwingine, ndo hiyo talaka sasa hivi na ikazia hapo, tuachane.
Yeah. Ça donne.
Umenielewa?
Ya Jean aboyi nga ntina te o, aloti nazweli ye mbanda, na ntongo atuni azolamuka, akamati décision.
Ndio hiyo hiyo. Na tongo na lamuki ndo kusema asubuhi akaamka tu hapo akachukua maamuzi yake. Talaka hapo hapo.
Talaka.
Hapo
Na tongo alamuki au lieu Atuna ngai akamati décision.
tongo.
Pali aongee naye amuulize, waongee vizuri. Hapo hapo akachukua maamuzi.
Akampa talaka.
Tunaachana.
Jamani, tunaimba, tunazifurahia nyimbo, tuna enjoy mikito, tuna enjoy uimbaji. Wengi maana zake hatujui. Na hapa tupo kwa sababu ya kukuletea wewe maana. Niko mimi na Silvia. Jamani, hii tunaita Kongo
Kongo na Bongo.
Yes, tuko hapa kuwaelewesha. Kongo na Bongo tumeungana kuwaelewesheni nyinyi wa Bongo wenzetu msioelewa Kikongo. Asante sana. Ehe.
Hapo nasoma tena kitu kidogo hapo, Tonito ndugu yangu.
Twende kidogo kidogo tu, tupate kuelewa.
Hapa kinaendelea hivi. Bato baye kona tuna ngai.
Bato?
Baye.
Bato na ye.
Kotuna ngai. Likambo nazali se kolela lela.
Kotuna ngai. Likambo na sasa lela lela. Sio lele lele.
Lela lela.
Lele Kule lela lela.
Bato baye kotuna nga likambo nazali se kolela lela.
Umo umo Tonito kazama.
Donc les gens se demandent pourquoi est-ce que je suis venu quelqu'un de trop pleurnichard, de trop pleurnichard, pardon. Genre, je suis devenu quelqu'un de trop peineux. Genre, je n'ai plus de joie. Je suis resté que
Watu wanakuja kumuuliza kwa nini ushakuwa mtu wa baridi baridi, yani unalialia muda wote.
No, wanakuja kumuuliza yule mwanamke.
watu Wanakuja kumuuliza yule mwanamke, kwa nini unakuwa mtu wa kulialia?
Kwa nini muda wote unalialia? Ndo lela lela.
Pengine kuna watu wengine hapa wanatutizama sasa hivi, mtu mwenyewe kashakuwa kujifunga funga, amelialia.
Kolela, lela.
Yaani mtu mzogelee huwezi kujua ana shida gani. Watu kama hivyo wazogeleni jamani, waulize shida yako ni nini. Labda pia ana matatizo kama ya huyu mama, nani anaweza kujua?
Unataka umsogelee, umuulize.
Unamsogelea unamuuliza. Watu walivyomsogelea unamuuliza shida nini, kwani unalialia muda wote?
Ndo subiri kwanza. Usinikimbize sana. Usinikimbize sana.
Haya.
Na lela le na Na lela lela.
Lela lela. Yani kulialia.
Kolela.
Kulela lela.
Kolela lela.
Kolela lela.
Yeah.
Ah, kumbe kolela lela ni kulialia.
Yeah.
Kulialia.
Sio kulelelele.
Kulialia.
Kule kolela lela.
Hivi kulelelele ndo nini ya?
Lelelele. Yani lele, unaona kama sisi hapa kipindi chetu kiko lelelele, yani kuchangamka yani.
Ah,
Ndo lelelele. Kule lela lela.
Angayo ngayo ngayo.
Okay.
Tuendelee hapo.
Hapa kinaendelea hivi. Mawa nazangi likambo ya koyebisa bango po somo ezalaki ngai.
Hebu subiri, rudia. Hebu rudia hapo.
Mawa.
Mawa.
Mawa, ushaelewa maana ya mawa?
Mawa si kuna nilio?
Eh?
Mimi mawa mawa mawa.
Mawa nimekwambia.
Ilikuwa ni nini? Kuna mimi.
Mateso.
Mateso, mateso. Mawa.
Mawa nazangi likambo ya koyebisa bango po somo elekaki ngai. Akimbe hapa afuata tafsiri.
Bato baye kosenga nga likambo nazali se kolelalela mawa bango nalukulukaki ngai likambo ezali sekele. C'était encore quoi la phrase, hein?
Nazangi likambo ya koyebisa
Nazangi likambo ya koyebisa ngai. C'est ça?
Mhm.
Donc,
Nazangi likambo ya koyebisa bango po somo elekaki nga.
Les gens me demandent pourquoi est-ce que je continue à pleurer, pleurer, pleurer. Maintenant, je manque quoi leur dire tellement que j'ai beaucoup de peine.
Aha. Hapa nasema hivi. Watu wanavyokuja sana kumuuliza uliza analia nini muda wote, anashindwa ataeleza nini kwa sababu anatia huruma sana, hata maneno anakosa ya kuwaelezea. Yani anasikitika sana.
Hata cha kuongea hana.
Hana.
Ndio hiyo bikambo bikambo lela lela.
Hiyo lela lela ni ya ni mbele.
Ya mbele.
Subiri nikusomee hapa.
Hebu isome kwanza.
Nazangi likambo ya koyebisa bango po somo elekaki ngai.
Je manque quoi leur dire.
Somo elekaki ngai ndo kusema mambo yamekuwa mengi, yani nasikitika sana.
La peine me dépasse.
Yani mateso yangu inanipita, inapita kiasi.
Mateso yamekuwa mengi kupitiliza.
Yamekuwa mengi. Yani nashindwa nitawaeleza nini.
Hebu isome hapo Watanzania waisikie tena vizuri.
Inasema hivi. Nazangi likambo ya koyebisa bango po somo elekaki ngai.
Je manque quoi leur dire, quoi leur répondre parce que la peine me dépasse.
Kifaransa hicho hapa mnakielewa? Ndo hiki na Kilingala. Afu Tonito anasema sasa kwa Kiswahili.
Yaani sisi tunawaonyesha kwa Kiswahili. We. Kwa hiyo ule mama alilialia, mateso yalimzidia.
Yeah.
Mateso yalizidi. Akashindwa hata cha kusema ni nini. Ndio hiyo Silvia hapo amepita nini nini nini.
Ndo hiyo.
Bato bayekasengaka likambo nazali se kolelalela.
Machozi kijiji.
Nazangi posomo elekaki ngai.
Ehe. Mstari unaofuata hapo.
Aha, mstari unaofuata batuna kabiso bato ya makila mabe e tosala nini e?
Yeah. On nous appelle bato na biso bato ya mokili mabe po tosali nini ye? Genre, nous qui sommes les gens de basse classe, qu'est-ce qu'on a fait? Ou nous qui sommes comme ça, qu'est-ce qu'on a fait pour mériter ça?
Yaani hapo anasema sisi watu ambao tupo nani, sijui nisemeje, poor person, watu ambao wana kitu, hawana hela, Ehe.
Maskini.
Wanawaoneaga sana kwenye society.
Et dans l'histoire d'amour, parce que elle ne valait pas grand-chose.
Ya kwenye mapenzi hawaoni, hawasaminiki sa ehe, ndo hivyo anasema sisi watu ambao tuna kitu, sisi watu ambao tuna kitu jamani.
Hawathaminiwi, Okota. Sisi maskini tu.
Elle n'a que l'amour à offrir.
Yani ana mapenzi tu ya kumpa mtu, ana hela ya kumpa mtu au wanaonewa sana.
Ana hela. Jamani, sisi maskini sisi huwa tunaonewa sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo nyimbo inatuhusu sana tusokuwa na 300,000 za kuwapa watu.
Jamani, hiyo 300,000 kwa mwezi jamani.
Nyimbo zinatuhusu. 300,000 kwa mwezi tusokuwa na tutapata wapi sisi?
Tutapata wapi sisi? Ai.
Tuna mapenzi tu ya kweli.
Mawa trop.
Madilu ndo ametuambia kwa stori ya yule mwanamama aliyoipata.
Nasema mawa, souffrance.
Mateso.
Mateso hayo. Mawa, tunapitia mawa maskini sisi.
Imeendelea hivi. Balingaka to pema te. Genre yo tutajua kuimba.
Genre, c'était une parole qui était dite. Balingaka pe ba- ba- nini, eh. Genre, on nous aime pas.
Ils veulent qu'on souffre. Yani hapo wanasema watu wanapendaga tu tuteseke, hawatupendi. Wanapenda tu tuteseke. Ehe.
Naishi humo. Watu wanapenda tu tunavyopitia mateso, kuteseka sisi wako burudani.
Allons-y jusqu'au niveau du parquet et tout. Façon, il est venu se plaindre. Bon, il expliquait si seulement on pourrait expliquer ça au juge. Lui-même ne pouvait pas comprendre.
Ah. Hii hapa nasemeka hivi. Mobali na ngai baboyaka moninga boye.
Yeah.
Est-ce que o réfléchir me ngai moyen na boya yo eya te. Ata tokei na tribunal na koyebisa obe juge wana moyen na boya yo eza te na lula yo fort.
Alors ça c'était une partie
Hii ameisema, ameitamka.
Synthétique.
Hajaimba, ameitamka.
Pour expliquer le contexte. Genre, est-ce que vraiment on peut rompre avec quelqu'un comme ça? Est-ce que tu as réfléchi avant de faire ça?
Hapo amesema hivi, amemwambia yule Ya Jean.
Ya Jean.
Hapo ni Madilu. Madilu ndo anamwambia yule Ya Jean.
Madilu sana anamwambia yule Ya Jean. Sio tena kwa story ya yule mwanamke.
Ndo ni kama anamshauri. Anamwambia jamani Ya Jean, mtu anaweza kumkataa mwenzake hivi kweli? Yaani hujawaza hata kidogo, umemkataa tu. Kisi tu umeota tu, umeamka umeota amekuletea mume mwingine afu hapo umemkataa. Ndo anamshauri.
Et puis il lui dit après, et si seulement on pouvait présenter ces cas auprès du juge, est-ce que lui-même il comprendrait comment est-ce que ce genre de rupture pouvait se passer?
Amesema hii maneno akipeleka mahakamani kabisa wale watu wanaweza kuelewa kwa nini umenikataa kabisa. Hata wao wenyewe maamuzi watakosa, hawatajua wampe nani shida, sijui watafanyaje yani. Hata wale watu wa mahakamani hawatajua kutatuaje ili shida.
Hiyo kesi inakuwaje?
Yeah.
Unamwacha mtu kwa ajili ya ndoto tu.
Yeah.
Ndoto tu jamani. Watu sasa wamekuwa kama kina Nabii Ismail.
Nabii wameota tu.
Wameota kachinjeni. Akaenda wakataka kutekeleza kuchinja, ila ikaota akaletewa mwanaume akaona yeye nimechitiwa. Kwa hiyo ondoka.
Akasema kwenye maisha ya kweli kabisa nitachitiwa kweli kweli. Kumbe ndugu yangu alikuwa anatafuta talaka tangu muda.
Tangu muda. Alikuwa na kisa chake, alikuwa alikificha ficha. Okay.
Le reste c'est une répétition qui donne. Angayo ngayo mawa, angayo ngayo ngayo, angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Ya Jean aboyi ntina te o, nazangi soutien ya vie na ngai. Mobali aboyi nga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda. Na ntongo azotuna ngai, akamati décision. Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa, angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Bato baye kotuna nga likambo, nazali se kolela lela. Ah, mawa.
Chozi kiti kiti.
Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa.
Chuma hicho.
Kula chuma.
Et voilà.
Ndugu zangu, leo tunasikia maana kabisa ya nyimbo ya Madilu Système. Inaitwaje tena?
Ya Jean.
Ya Jean. Ya Jean.
Kumbe nyimbo haitwi ngayo ngayo.
Inaitwa Ya Jean.
Ya Jean. Yule mwota ndoto.
Le problématique de la chanson, c'était Ya Jean. Si on peut parler comme ça en termes de problématique du sujet, le sujet principal, c'est Ya Jean.
Yani muhusika kabisa wa muziki ni yule Ya Jean.
Façon,
Ya Jean.
Yeah.
Ndo anahusika.
Ouais. Le cas particulier, c'est sa femme.
Kama gisi nani movie kama ya Jennifer. Actress huyo mkubwa kabisa Jennifer, ndo Jennifer we na umo Ya Jean ndo yule Jean.
Ya Jean ndo mhusika mkuu Ya Jean.
Mhusika mkuu.
Et puis le narrateur de l'histoire, c'est ça Madilu.
Anaelezea historia ni Madilu Système. Yani anaeleza historia ilivyokuwa hiki na hiki, mwanamke hiki.
Yeah.
Jamani, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu, leo tumepata tafsiri vizuri kabisa ya kujua maana ya hii nyimbo ya Ya Jean ya Madilu, ambayo huku wengi tunajua angayo ngayo ngayo angayo ngayo, kumbe inaitwa Ya Jean. Sawa. Hii ni story ya mwanamama ambaye aliachika kwa sababu ya ndoto.
Ndoto ndugu yangu.
Bwana Ya Jean alishushiwa ndoto kwamba mkewe kamleta mwanaume mwingine ndani. Bwana Ya Jean hakutaka masihara. Hakutaka masihara. Alivyoamka asubuhi talaka nginja nginja akampatia mke wake.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Bila kuongea chochote.
Bila mshauri yoyote. Bwana Madilu akaichukua ile story, akaona ni ujumbe mzuri, akatufikishia. Na Watanzania nyimbo tunaikubali.
Kweli.
Nyimbo ya miaka mingi, lakini watu tumesimama nayo.
Un ancien succès de 1950, 1940, quelque comme ça.
Hata kwenye muziki mimi nitaka kuambia ndugu zetu kitu. Kama hivi huyu Ya Jean alikuwa anataka tu kudivorce na mke wake, ila alikuwa sijui kama alikuwa hajiamini kuongea naye kusema ndugu yangu mimi naona tena hatuwezani. Tuachane. Bro akaota tu, aliota kweli?
Huyu atafuta sababu.
Aliota kabisa. Hajaota.
Yaje atafuta sababu.
Ndugu zangu, msiwe mnatafuta vitu, yani mnasema huyu kanitendea hiki, nina shida naye, subiri nipitilizie hapa ko nifanye kitu. Yani sijui nielezeje. Nimekuwa kama yule mama. Umeniona?
Usiumie sana.
Nimekuwa kama yule mama.
Na ndio hivyo, maskini sisi Sisi maskini.
Jamani.
Yeah.
Maskini ndo tunaambiwa hivyo, hauna hela, hauna. Kwani huyu Ya Jean alikuwa tajiri?
Yeah, ça, Il était friqué parce que selon lui, c'est comme si la femme ne lui correspondait plus parce que c'était pas du même rang social.
Alikuwa na hela?
Il attendait des cadeaux venant de la femme, des chuchotements.
Ndo nilikuwa sijaelewa hicho. Yule Ya Jean, yule Ya Jean alikuwa ana hela sana. Alafu alikuwa anataka mwenzake mwenye hela. Umeona huyu mwanaume una lazima sijui ya vigift gift. Alafu mwanamke akienda kununulia gift, anachukua tena hela yako. Yule Ya Jean alikuwa anataka mwanamke akimtafutia gift achukue hela zake binafsi. Ndo alikuwa asema watu ambao wana hela mimi siwaelewi.
Ya Jean. Ya Jean, hapo kuna kitu nimekisoma.
Elle n'avait que l'amour à offrir.
Alikuwa tu na mapenzi ya kumpa.
Elle n'avait pas de matériel à donner.
Mapenzi ya
Huyu mwanamama. Mwanamama alikuwa na mapenzi ya kumpa Ya Jean.
Mapenzi tu, hela yeye.
Ya Jean, Ya Jean yeye alikuwa anataka pesa.
Hapana.
Après, Ya Jean, après, Apuchu, Apuchu, il a dit, bon, c'est comme si j'ai atteint l'objectif, mais bon, elle était belle, oui, mais elle n'a pas d'argent, donc.
Hebu tutafsiri. Hapo nimesikia puchu, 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 unajua hilo neno puchu, puchu kwetu lina maana nyingine, unajua.
Ameniangalia.
Puchu, puchu, watu watajua hapa wamepitishwa kutumia hivyo vitu.
Yule Ya Jean, kilikuwa tu kina alikuwa tu anakipenda kwa huyu mwanamke. Ni sijui niseme mambo ya ndani tu, mke wangu nini, chakula, kila kitu. Ila mengine yote kama hela, ndo akasema achane nayo.
Ndugu zangu, tusiwe kama Ya Jean. Tusiwe kama Ya Jean. Tunavyopenda tupende. Tupende kwa moyo mmoja.
Ukipenda unapenda kweli. Sio unasema nampenda mtu ila
kwa kitu fulani, kitu fulani, hela sijui nini, sijui nini.
Nampenda alivyo, na kama unapenda hela na yeye hana hela, mwache, usimpende, usimdanganye bure.
Sija kakuta kama ya Ya Jean.
Jamani.
Kwa ndo, Ngayo, ngayo, ngayo.
Asitie huruma kama huyu mama.
Ngayo, ngayo, ngayo. Ya, ngayo, ngayo.
Mawa.
Mawa. Ngayo, mimi, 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 mimi.
Huruma.
Mimi, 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 mimi. Mimi, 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 mimi.
Mateso.
Natia huruma.
Mateso sana.
Mimi nateswa mno. Mimi, mimi.
Angayo, ngayo, ngayo. Angayo, ngayo, mawa. Angayo, ngayo, ngayo.
Mimi, mimi.
Angayo, ngayo, mawa.
Natia huruma.
Angayo, ngayo, ngayo.
Najua mshakunogewa na maneno ya nyimbo. Asanteni sana ndugu zangu. Mlikuwa na Miss Livia, mlikuwa na ndugu yetu Viskash, mlikuwa na ndugu yetu Tonito.
Yes.
Tunajua next week tena mtakuwa wengi kutufuatilia. Najua hapo mwisho mtaweka comment na mtaomba nyimbo ingine labda mnaipendaga na mjawahi kujua maana yake. Tupo hapa kwa ajili yenu na chochote mtakaokihitaji kwa matafsirio na mengine yote mtayapata.